Karibu tena. Mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ulikuwa mojawapo ya ajenda kuu kwenye kampeni za mrengo wa Kenya Kwanza. Rais William Ruto akiahidi kuinua kiwango cha ujenzi wa nyumba za serikali za bei nafuu kutoka 50,000 kila mwaka hadi 250,000. Ni mradi ambao serikali ya Kenya Kwanza ilipata kwenye njia panda na shutuma si haba kabla ya kuidhinishwa kwa mswada tata wa fedha. Lakini je, mradi huu kwa sasa umefika wapi? Seth Olale alizuru maeneo mbalimbali yaliyotengewa ujenzi wa mradi huu na hii hapa taarifa yake.
Juma Efi Adhiambo mwenye umri wa miaka 26 ni mkazi wa mtaa wa Kibra na vile vile fundi wa vyuma vya ujenzi wa nyumba. Adhiambo ndiye fundi wa kike pekee katika eneo hili lililotengwa ujenzi wa nyumba za serikali za bei nafuu.
Kwa hizi lango za mjengo unapata wanawake hawapewi nafasi, lakini kuna wengi wanaweza. So ukijitolea unaweza, unapata nafasi. Kama hapa nilikuja tu nikaulizia, kwa hiyo kuulizia wakasema utaweza, nikawaambia nitaweza.
Mhandisi Eric Odhiambo ndiye msimamizi wa mradi huu wa Soweto B ambao ukikamilika utakuwa na jumla ya nyumba 4055 kuwafaa wakazi wa Kibra.
Majority of our workers are locals, except the technical people who are in charge of the project, like the supervisors, the site agents, yeah. But all our workers are locals from around Kibera.
Mradi huu wa Soweto B unatarajiwa kukamilika tarehe 5 Januari mwakani. Wafanyikazi 150 ni miongoni mwa wale ambao wanafanya kazi hapa mchana na usiku ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha kazi hii kabla tarehe 4 Januari mwaka 2026. Wamiliki wa nyumba hizi na zingine zote kwenye mpangilio wa serikali za bei nafuu wanatakiwa kulipa 10% ya gharama ya nyumba hizo kabla kuzimiliki. Nyumba hizi za bei nafuu na zingine chini ya serikali kuu zinafaa kulipwa kwa jumla ya miaka 25, huku wamiliki wakitakiwa kubadilisha urithi baada ya miaka 7 ya kuishi ndani.
There is a final data that will be printed out to accumulate all the beneficiaries, and they will be posted in the community domain.
Tunaondoka katika eneo la Soweto B na kuelekea moja kwa moja hadi mtaa wa Mukuru ambapo mradi mwingine wa nyumba za serikali kuu umeng'oa nanga. Irene Gikera kutoka idara ya nyumba ndiye msimamizi wa mradi huu.
In Mukuru, there are people living on the wayleaves, there are people living on the riparian. So those are the people that we are actually starting to document so that they can be given first priority.
Mbali na Soweto B na Mukuru, mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu umeng'oa nanga katika eneo la Kibera, Soweto, Ruiru, Pangani, Starehe, Shauri Moyo, Homa Bay na Mavoko. Aidha, jumla ya nyumba 200 zimepangiwa kujengwa katika kila eneo bunge. Tayari ujenzi wa nyumba za bei nafuu umeng'oa nanga kaunti ya Kirinyaga, Nakuru, Kakamega na Vihiga. Itakumbukwa kuwa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ulikuwa mojawapo ya ajenda kuu kwenye kampeni za mrengo wa Kenya Kwanza.
The requirement is to build 250,000 houses. We are only building 50,000 houses every year. And of the 50,000 houses, only 2% are low-cost houses.
Kutimiza azma hiyo, Rais alitumia ubabe wa mrengo wake wa Kenya Kwanza bungeni kuandaa na kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao ulijumuisha ushuru wa 1.5% kwa kila mwajiriwa na mwajiri.
Finance Act is going to raise us around 73 billion shillings for the housing, specifically for the housing levy, which we were able to put in through the Appropriations Act as a budget line in the State Department of Housing, specifically for affordable housing.
Hata hivyo, mswada huo ulipingwa vikali kwenye awamu ya mjadala kabla ya kuwasilishwa rasmi bungeni.
A lot of Kenyans right now are jobless. I have relatives who are graduates from acknowledged institutions, graduates such as yourselves. Someone may have a home but not be able to feed themselves or even maintain that home.
Juma lililopita, ufadhili wa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ulipigwa jeki kwa kuzinduliwa kwa mpangilio maalum wa Umoja wa Kitaifa wa Ujenzi wa Nyumba kwenye mitaa mbalimbali duniani ikiwemo Kibra, Mathare na Korogocho. Wakazi kutoka vitongoji duni wanatumai kwamba mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu utawanufaisha mno, kwani serikali vilevile itajenga hospitali na vyuo, lakini ni wale ambao waathiriwa hasa wa mapato madogo ndio wanastahili kutumia nyumba hizo. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Mukuru.